Siku 8 tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuzindua matumizi ya reli ya kisasa na kuabiri treni ya kwanza kutoka Mombasa hadi Nairobi, na chama cha Jubilee kikapigia debe mradi huo kama ishara ya mafanikio ya serikali, muungano wa upinzani NASA una msimamo tofauti. Kinara wa NASA Raila Odinga akirejea pwani kupangua mipango iliyopangwa na Jubilee juma lililopita, huku kinyang'anyiro cha urais kikisalia siku 60.
Sasa wao wanajivunia mambo mengi ambayo wamefanya, lakini sisi tumesema yale ambayo mmefanya nyinyi mnajua, Wakenya hawajui. Ikiwa kama mmefanya inaonekana, hakuna haja wewe kutangaza ati tumejenga mabarabara, ati tumeleta stima, ati tumeleta sijui maji, ati nini, singeonekana.
Sasa kuna jamaa tena wale mawaziri wa Jubilee, mimi siwezi jibu wao. Hao kwetu ni watu junior junior, we will not talk to them. Hawa tutawachia kina PK. We PK shika Dan Kazungu huku, mwingine ashike Balala huku, we Mishi size yako ni Balala. Wezi hawa wanakuja hapa wanatuambia oh, bandari haiwezi hamishwa. Ati bandari utaibeba vipi kwenye bega uihamishe? Sisi hapana wajinga. Tunasema mnataka kutuachia bahari, lakini utendakazi wa bandari muupeleke Nyeri. Hatukubali hayo my friend, tumeyakataa.
Kulingana na Odinga, mradi wa SGR sio nembo ya mafanikio ya Jubilee wala kigezo cha ufanisi wake, huku akidai Wakenya walichezewa shere na mabwenyenye wachache waliotia kibindoni mabilioni ya pesa.
Licha Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na makamu wake kuja hapa kila mwezi, hata waje kila wiki, hata waje kila siku, hata wahame kabisa wajenge ikulu hapa Kilifi, hawapati kura Kilifi County.
Kweli dawa inayoitwa NASA imeingia katika mji wa Kenya. Na mimi nataka kusema dawa hii inayoitwa NASA ndiyo dawa ambayo itamaliza maradhi yaliyoko Kenya.
Kikosi cha NASA leo kikizuru maeneo ya Mariakani, Kaloleni, Rabai na Mazeras, kauli mbiu ikiwa ni ile ya kunasa utawala wa nchi kutoka kwa Jubilee, vinara wake wakidai serikali imefeli kupunguza gharama ya maisha, kupambana na ufisadi na kubuni nafasi za ajira kwa mamilioni ya vijana.
Tarehe 8 Mungu akitufikisha, tunataka tutoke wote tupige kura pamoja, na tunataka wote tulinde hiyo kura kwa nguvu, na safari hii tuende Supreme Court.
Hata unga wameiba. Ieleweke kwamba msifikiria kwamba unga imepotea, wameiba unga. Na unajua wameiba unga, na unaweza kwenda Kitale huwezi kupata hata gunia moja ya unga.
Eneo nzima la pwani lina takriban wapiga kura milioni 1.7, na ili kulisitiri kutoka kwa Jubilee, Odinga alitoa msururu wa ahadi iwapo atafanikiwa kumlambisha sakafu Rais Uhuru Kenyatta kwenye mchuano wa mwezi Agosti na kuingia Ikulu. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.